Mtazamaji, tukisalia kupiga kura tarehe 8 mwezi wa 8, hebu tuweze kupata jedwali la idadi ya wapiga kura wanaotarajiwa kupiga kura siku hiyo ifikapo 8/8. Na kama unavyoona kapu la kura linasema hivi: mkoa wa Bonde la Ufa lina kura milioni 4.6, mkoa wa Mashariki na kura milioni 2.9, mkoa wa Kati ni milioni 2.9, mkoa wa Nyanza ni milioni 2.7. Na katika kaunti Nairobi kama unavyoona ina kura wa wasajili milioni 2.2, mkoa wa Magharibi ina wasajili milioni 1.9, mkoa wa Pwani milioni 1.7, na Kaskazini Mashariki ambayo ni North Eastern ina kura 501,582. Ikiwa kaunti pekee yake kama unavyoona Nairobi ni milioni 2.2, Kiambu ni milioni 1.18, Nakuru ni 949,618 na kaunti ya Kakamega ina 743,360. Kaunti ya Meru ni 702,480 idadi ya wasajili waliosajiliwa kupiga kura. Kaunti ya Machakos ni 620,254, Murang'a nayo inayo 587,126 na kaunti ya Mombasani ni 580,223. Bungoma ni 559,000, Kisii ni 546,000, Kisumu ni 539,000 na kaunti ya Kilifi ni 508,000. Naam, na moja kwa moja naungana naye na mwanahabari mwenza Francis Gachuri ambaye ni gwiji katika masuala ya kisiasa. Labda tueleze kuhusiana na idadi hii yote ya wapiga kura na pia vile vile kampeni zinazoendelea kwa sasa, manake naona timu yote ikiwa ni timu Jubilee, timu NASA, wote wako katika ngome zao, ni kwa nini?
Naam, asante sana Lulu. Bila shaka ni yule wanasema home stretch. Yaani sasa zimesalia dakika ama saa za kuhesabu ili msimu wa kampeni ufungwe na basi sasa Wakenya wapate nafasi ya kuamua ni nani atakayekuwa anaongoza katika muda wa miaka 5 ijayo. Kwa hivyo mbivu na mbichi sasa inabainika kuanzia Jumanne tunayoelekea. Na kama ulivyotaja kwenye hizo picha, yani zile graphics, utaona maeneo ambapo kuna ukwasi wa kura, yani the vote basket, kapu liko vipi.
Naam.
Na ukizingatia hali ambavyo kampeni zimekuwa zikiendeshwa na siku ambazo zimesalia, ukiangalia maeneo ambapo kampeni zinaelekezwa, basi inakupa taswira ile idea, yani ni wapi ambapo hawa ambao ni front runners wawili, yani farasi hawa wawili wanakoelekea na ni kwa nini wanaelekea huko.
Kwa hivyo kimtazamo wako ni kwamba wanaenda kuzoa zile zao kabisa wakati huu upande wa Nyanza na upande wa mkoa wa Kati.
Unajua Lulu, ukiangalia kampeni wamekuwa wakifanya ingia toka ingia toka, eh? Ukiingia katika maeneo ambapo wana ufuasi mkubwa wanaondoka kuelekea maeneo ya wapinzani wao. Lakini mpangilio ni rahisi. Mpangilio ni kujaribu kudhibiti ngome yako huku ukijaribu kuingia katika maeneo ya ambaye ni mshindani wako mkuu. Na ndio sababu utaona kama jana kwa mfano Rais Uhuru Kenyatta alikuwa katika maeneo ya Makueni. Bila shaka eneo la Makueni ni mojawapo wa ngome za muungano wa NASA. Hapo jana utakumbuka katika uwanja wa Kapkatet ambapo Jubilee ilikuwa juzi, NASA walijaribu kuingia jana. Na hivyo basi mpangilio ni rahisi. Jaribu kudhibiti ngome yako, pata idadi kubwa zaidi ya kura katika maeneo ambapo una ushawishi mkubwa na una ufuasi mkubwa, na vile vile jaribu kupata angalau kipande cha kura katika kapu la mpinzani wako, ili hatimaye kura zitakapohesabiwa basi uwe na idadi kubwa ya kura.
Ushawishi. Na ukiangalia kwamba katika kura za maoni zimeonyesha kwamba kidogo hakutakuwa na awamu ya pili ya uchaguzi. Wanasema kidogo wamekaribiana. Je, idadi hii itatokea wapi?
Unajua, ukiangalia kama kwa mfano takwimu za Infotrack zilionyesha kwamba Raila Odinga alikuwa kifua mbele 49%, Rais Uhuru Kenyatta 48%, lakini kuna idadi ya asilimia 2.2 ya watu ambao hawajafanya maamuzi. Lakini hawa watu wakienda kwenye debe, wakielekea kwenye vituo vya kupigia kura siku ya Jumanne, hawatakuwa undecided kwa sababu lazima watapiga kura upande mmoja au mwingine. Hivyo basi atakayeweza kuwashawishi hawa ambao labda hawajaamua watampigia nani na watakapokuwa wakielekea kwenye debe Jumanne, basi huyo ndiye atakayekuwa mshindi. Hivyo basi ndio inachangia zaidi, hata ukiangalia siku hizi ambazo zimesalia, leo, kesho na siku ya Jumamosi, maeneo ambapo watakuwa wakielekea sana sana ni yale ambayo ni ngome zao, kuhakikisha kwamba unapata idadi kubwa zaidi ya kura. Na ukiangalia kuna graphics nimeona umeweka pale za kaunti kama 12 za kwanza ambazo zina zaidi ya wapiga kura 500,000 na zaidi.
Naam.
Na haya ni maeneo ukiangalia yana ufuasi kivyake, na hivyo basi mtu anajaribu kuhakikisha kwamba unapata ngome yako. Ukipata kwa mfano kama milioni 1 kura katika kaunti ya Kiambu na vile vile zaidi ya karibu milioni 1 kaunti ya Nakuru, ukiangalia kama 700,000 kaunti ya Kakamega.
Naam.
Hivyo basi ni kujaribu kudhibiti kabisa ngome ambapo una ufuasi mkubwa.
Tukienda katika utafiti wa kura za maoni, je, unadhani kwamba zina mshiko wowote kwa hivi sasa?
Labda sidhani zitasema ama zitawashawishi watu kupiga kura kwa njia moja ama nyingine, kwa sababu kufikia sasa idadi kubwa ya wapiga kura wameshaamua watapiga kura upande upi. Si watu wengi sana ambao labda watashawishika kwa njia moja au nyingine kutokana na kura hizi za maamuzi, lakini zinakupa mtazamo ama taswira ya hali ambavyo siasa zipo. Labda nimesikia watu wengi mara nyingine wakisema mimi hawajawahi kuniuliza hizi opinion poll wanatoa maoni yao wapi. Ni kama kusema kwamba ukiangalia kwenye gunia nzima la sukari, si lazima utumie gunia nzima la sukari ili ujue ladha yake.
Naam.
Wahitaji kiasi kidogo tu kitakupa idea, yani sukari iko vipi.
Unaonja kidogo.
Hivyo basi hata kama wamechukua maoni ya watu kama 5,000 4,000, labda inawapa inatoa mtazamo, ile tunasema guideline ya vile hali ilivyo kisiasa, lakini takwimu za kweli, yani opinion poll za kweli kabisa zitafanywa tarehe 8 mwezi huu wa 8 kuanzia saa 12 asubuhi.
Naam, shukran sana Francis Gachuri kwa tathmini hiyo. Mtazamaji, nasema shukran sana kwa muda wako. Kumbuka hayo, umekuwa nami kumradhi Lulu Hassan, na kuacha katika mikono yake Fred Indimuli katika lugha za Kiingereza atujuze mengi zaidi kuhusiana na yapi yanayoendelea kwa hivi sasa, hasa tukiwa katika mchakato wa kampeni.